Leo tunakwenda kukitazama kitabu cha Ayubu. Kitabu cha Ayubu ni moja kati ya vitabu maarufu sana duniani. Kitabu cha Ayubu kimekuwa kitabu maarufu kwa Wakristo wengi na kwa wale ambao si Wakristo, kitabu cha Ayubu kimebaki kuwa ni kitabu maarufu kwao. Haihitaji uwe msomaji mzuri sana wa Biblia ili upate kumfahamu Ayubu. Ayubu amekuwa ni role model wa watu wengi. Ayubu amekuwa ni kielelezo na mfano wa watu wengi wanapopitia katika shida, ziki, misiba, magonjwa na fedheha zote za ulimwengu, wanamtazama Ayubu kama mfano. Leo tutaenda kukiangalia kitabu hiki kwa undani. Tutaenda kutazama siri zilizopo ndani ya kitabu cha Ayubu. Tutaenda kukiangalia kitabu hiki katika sura zote mbili. Watu wengi tunakiangalia kitabu hiki katika mfano wa sura moja. Leo tutaenda kuchimba, tutageuza na upande wa pili ambao watu wengi hawaufahamu juu ya kitabu cha Ayubu. Leo tutaenda kuangalia pamoja na hekima zake, misemo yake na kila kitu kinachohusiana na kitabu cha Ayubu tunaenda kujifunza siku ya leo. Jina langu ninaitwa Mwalimu Vincent Mwakisyala wa Hazina ya Kanisa. Kama bado hujasubscribe channel hii, basi jua kwamba unapitwa na mambo mengi na usikubali. Subscribe sasa, share kwa watu wengine unaowapenda ambao unatamani nao wapate vitu vizuri unavyovipata katika channel hii, na Mungu wa mbinguni atakubariki. Kitabu cha Ayubu ndicho kitabu kikongwe kuliko vitabu vyote katika Biblia. Ni kitabu cha Ayubu na kitabu cha Mwanzo. Hivi ndivyo vitabu vilizoanzwa kuandika kabla ya vitabu vyote kuandikwa. Ila katika mpangilio wa Biblia, kitabu cha Ayubu kimepangwa ni miongoni kati ya vitabu vya ushairi. Hivyo hiki kitabu cha Ayubu na kitabu cha Mwanzo ndivyo vitabu ambavyo vya zamani zaidi katika Biblia. Mwandishi wa kitabu cha Ayubu. Mwandishi wa kitabu cha Ayubu bado hajulikani ni nani, na hakuna ushahidi kamili kwamba ni nani aliyeandika kutokana na sababu tofauti tofauti. Musa ndiye anayesadikika kwa asilimia nyingi kwa yeye ndiye mwandishi wa kitabu hiki, kwa sababu kitabu cha Ayubu kinaonyesha watu wakiongozwa kwa dhamira na si sheria kama vitabu vingine. Ni vitabu viwili tu katika Agano la Kale watu wanaongozwa na dhamira, sababu sheria ilikuwa bado. Vitabu hivyo ni kitabu cha Mwanzo na Ayubu pekee. Kwa hiyo inasadikika mwandishi wa kitabu hiki kuwa ni Musa. Lakini kuna tofauti nyingine na tafiti nyingine zinazoonyesha kuwa kitabu hiki kinaweza kuwa kiliandikwa na Ayubu mwenyewe, na wengine husema ni Suleiman ndiye kaandika kitabu hiki kutokana na aina ya uandishi na mpangilio wa mashairi na hekima za semi zilizotumika katika kitabu hiki. Zinafanania kwa kiasi kikubwa na kitabu cha Misali, Wimbo Ulio Bora pamoja na kitabu cha Mhubiri. Hivyo inasadikika kwamba yamkini Suleiman alikiandika kitabu hiki, na kama ni hivyo basi kitabu hiki si kikongwe, bali kisa chake ndicho kikongwe. Lakini wapo wanaosema yumkini kiliandikwa na Ezra mara baada ya Israeli kurudi toka uhamishoni. Kiliandikwa wakati wa ukusanyaji wa vitabu na kumbukumbu muhimu katika taifa la Israeli, maana kwa kiasi kikubwa vitabu vingi vilipotea kipindi cha uhamisho wa Babeli, na ikabidi Ezra kuhani apambane sana kuona inabaki kumbukumbu katika taifa. Lakini yote juu ya yote, nadharia ya kuwa Musa ndiye mwandishi wa kitabu hiki ndiyo nadharia yenye nguvu zaidi, nami naipa asilimia nyingi. Kwa hiyo kitabu hiki tunasema inasadikika kiliandikwa na Musa. Kipindi cha kitabu hiki kiliandikwa kabla ya sheria. Tunapozungumzia sheria tunamaanisha Torati. Inasadikika Ayubu aliishi kipindi cha mababa. Tunachoongelea kipindi cha mababa tunamaanisha kipindi cha kina Ibrahim, Isaka na Yakobo, miaka ile kabla ya Israel kutoka Misri.
mnamo miaka kama 2000 iliyopita KK au miaka zaidi ya 4000 kutoka sasa. Kipindi hicho cha mababa kinaanzia katika kile kipindi ambacho Nuhu anashuka katika safina mpaka kile kipindi ambacho Israeli wanatoka Misri. Ni kipindi ambacho watu waliishi kwa dhamira. Yaani watu walikuwa wanamwabudu Mungu toka ndani. Hakukuwa na sheria yoyote iliyoandikwa juu ya kumwabudu Mungu, wala hakukuwa na kitabu chochote walichosoma juu ya kumwabudu Mungu, ila walimwabudu kutoka ndani na walimuheshimu kupitia dhamira zao za ndani. Kwa hiyo Ayubu aliishi katika kipindi hicho cha mababa au kipindi cha kabla ya sheria, na ni vitabu viwili tu ambavyo vimeandikwa kabla ya sheria, ambacho ni kitabu cha Mwanzo pamoja na kitabu cha Ayubu. Yaani hivi vitabu watu wake walioko ndani au wahusika wake walikuwa wakiishi kwa dhamira. Mambo muhimu yaliyopo ndani ya kitabu cha Ayubu, ama mafundisho muhimu yaliyopo ndani ya kitabu cha Ayubu. Kitabu cha Ayubu ni kitabu pekee kinachoonyesha kuwa hata mwenye haki anaweza kuteseka, au kwa nini mwenye haki anaingia katika mateso. Hiki ni kitabu pekee kinachoelezea kwa kina kwa nini mwenye haki anapata mateso. Kwa lugha nyepesi tunaweza tukaita shule ya Mungu kwa mwanadamu. Kitabu cha Ayubu, jambo la pili, kinaelezea jaribu katika mitazamo minne. Kinalielezea jaribu katika mitazamo minne. Yaani jaribu analolipata mwanadamu linayo mitazamo minne, ambayo mitazamo hii tunaipata kupitia kitabu cha Ayubu. Mtazamo wa kwanza wa jaribu unaitwa mtazamo wa Mungu. Kwa hiyo kila jaribu tunalolipata kunakuwa kwanza na mtazamo wa Mungu, ambao mtazamo wa Mungu unapatikana katika Ayubu sura ya kwanza mstari wa 8 hadi wa 12 na Ayubu sura ya pili mstari wa kwanza na kuendelea, ambapo ukisoma hapo utaona mtazamo wa Mungu katika jaribu la Ayubu, ambapo mtazamo wa Mungu umegawanyika katika mambo kama manne, ambapo la kwanza ni kwamba hata tupate majaribu kiasi gani bado tutashinda. Kwa hiyo mtazamo wa Mungu ni kwamba hata tupitie majaribu kiasi gani tutashinda. Lakini mtazamo wa Mungu umegawanyika katika mgawanyiko wa pili ni kwamba hatutaweza kumwacha Mungu kisa jaribu. Kwa hiyo mtazamo wa Mungu ni kwamba hatutaweza kumwacha kisa jaribu. Lakini namba tatu ni kwamba tutampa Mungu utukufu kupitia majaribu yote yatakayojitokeza, bado Mungu atapata utukufu. Lakini namba nne ni kwamba tutatafuta mtazamo wa Mungu katika majaribu ambayo tunapitia. Yaani sisi hapa wanadamu tutaendana na mtazamo wa Mungu katika kila jaribu ambalo tunalipitia. Kwa huo ndio mtazamo wa Mungu katika jaribu, ambapo umeonyeshwa katika kitabu cha Ayubu, ambapo Mungu anamwambia shetani kwamba Ayubu atashinda. Ayubu ni mtu mkamilifu. Lakini mtazamo namba mbili katika mitazamo minne ya jaribu unaitwa mtazamo wa shetani. Huwa shetani naye anao mtazamo wake katika jaribu ambao unapatikana katika Ayubu 1:11 na Ayubu 4 na Ayubu 2:4 hadi 5, ambapo mtazamo wa shetani ni kwamba lazima umwache Mungu kisa jaribu. Yaani jaribu litakupelekea umwache Mungu. Kwa anapokujaribu, lengo lake na mtazamo wake ni kwamba utamwacha Mungu. Lakini pia mtazamo wake namba mbili, lazima utarudi nyuma na kumkufuru Mungu. Lazima utarudi nyuma na kumkufuru Mungu. Ndio maana siku ile Yesu anapomjaribu alimwambia kwamba nitakupa vitu vyote ikiwa utaniabudu. Kwa hiyo inaonyesha kwamba mtazamo wake katika majaribu yote anayowajaribu wanadamu ni kwamba lazima watarudi nyuma. Ukisoma maandiko hayo utaona pale anamwambia Mungu kwamba huyu niachie mimi, alafu utaona jinsi ambavyo atakutukana na jinsi ambavyo atakukufuru mbele ya macho yako. Lakini mtazamo wa tatu katika jaribu unalolipitia inaonyesha katika kitabu cha Ayubu ni mtazamo wa jamii.
Mtazamo wa jamii. Jamii unaopitia pia ambao unaishi katikati yake inao mtazamo katika jaribu ulilonalo. Sasa mtazamo wa jamii unaweza ukawa sawa au unaweza usiwe sawa. Katika jamii ya Ayubu ilipatikana mitazamo tofauti tofauti juu ya majaribu yake. Kuna mitazamo ya marafiki zake ambayo ilikuwa ni kwamba Ayubu ni mwenye dhambi na solution yake ni atubu kwa Mungu ili atokane na majaribu ambayo anayapitia. Kwa hiyo walitazamia kwamba jaribu la Ayubu ni dhambi. Kwa hiyo ni mitazamo ya Ayubu kwamba kuna watu watakuja kukuhukumu kupitia jaribu unalolipata kupitia kitabu cha Ayubu. Lakini mtazamo mwingine ni kwamba tuliona katika wale watu wa karibu wa Ayubu ambao akiwepo na mke wake, mtazamo wake juu ya jaribu analolipitia kwamba solution yake ni kifo. Kwa anamshauri mume wake amkufuru Mungu ili afe. Kwa hiyo huo ni mtazamo ambao tunaupata. Lakini mtazamo namba 4 wa jaribu ni mtazamo wako binafsi. Huu ni mtazamo muhimu zaidi, mtazamo wako binafsi. Wewe pia una mtazamo gani juu ya lile jaribu unalolipitia? Una mtazamo gani? Na pia kumbuka, mtazamo wako unaweza ukawa sahihi au usiwe sahihi. Ili mtazamo wako uwe sahihi, unatakiwa ujenge mtazamo wako sawa na mtazamo wa Mungu, kwamba mtazamo wa Mungu lazima ushinde, mtazamo wa Mungu lazima umpe utukufu. Kwa hiyo ukiweka mtazamo wako ni sawa na Mungu katika jaribu unalolipitia, basi ushindi utakuwa mikononi mwako. Kwa hiyo lazima uelewe mitazamo hii minne ambayo tunaiona katika Ayubu. Kumbuka kuwa Ayubu pamoja na yote aliyopitia, mtazamo wake yeye ni kwamba sijamkosea Mungu, Mungu ananijaribu na mwisho wa siku nitatoka kama dhahabu. Huo ndo mtazamo wa Ayubu kwamba pamoja na yote haya ninayoyapitia, ipo siku nitatoka kama dhahabu. Hapo utasoma Ayubu 19 mstari wa 24 hadi wa 26. Ukiacha hiyo mitazamo, pia kitabu cha Ayubu kinalifunua jaribu katika sifa zake. Jaribu linazo sifa zake ambazo zote zinaonyeshwa na kutajwa katika kitabu cha Ayubu, ambapo hizo sifa kuna sifa mbaya na kuna sifa nzuri za jaribu. Yaani kuna sifa ambazo ni hasi, lakini kuna sifa ambazo ni chanya za jaribu. Tukianza na sifa mbaya za jaribu, ya kwanza ni kwamba jaribu linaumiza, jaribu linachoma. Hiyo ni sifa ya kwanza ya jaribu ambayo tumeiona hapa. Ayubu analalamika, jaribu linaumiza, jaribu linachoma. Lakini namba 2, jaribu linasahaulisha mema yote ya Mungu. Ukisoma Ayubu kuanzia sura ya 3 mstari wa kwanza mpaka wa 26, utaona pale Ayubu anavyoongea yale maneno, unaona ni mtu ambaye ni kama amemsahau Mungu, yani anakusahaulisha mema yote ya Mungu. Unaanza kuliangalia jaribu kama jaribu na kusahau ukuu wa Mungu. Daima tunasema ya kwamba usimwambie Mungu ukubwa wa jaribu unaolipitia, bali liambie jaribu ukubwa wa Mungu wako unayemtumikia. Ukiliambia jaribu ukubwa wa Mungu, inakuweka katika nafasi nzuri kuliko kumwambia Mungu ukubwa wa jaribu, kwa sababu jaribu lina tabia ya kusahaulisha mema ya Mungu. Lakini sifa nyingine mbaya ya jaribu ni kwamba jaribu linakatisha tamaa ya kuendelea mbele. Ukisoma Ayubu 6:9 hadi 10 utayaona maneno ya Ayubu, ni mtu ambaye alikata tamaa. Jaribu linakatisha tamaa. Lakini jaribu linaweza kumfanya mtu kujihesabia haki isivyo kawaida au pia kujidharau. Yaani jaribu linaweza likakufanya wewe ukaanza kujihesabia haki, ukaona una haki sana, ukaona ya kwamba wewe unastahili sana au ukustahili kabisa kupitia unayoyapitia. Kwa hiyo linamfanya mtu kuanza kujihesabia haki ambayo isiyo ya kawaida. Lakini pia jaribu linaweza likamfanya mtu kujidharau, kujiona kwamba hafai, kujiona kwamba yeye si kitu, kujiona ya kwamba yeye si sawa na watu wengine. Hii ni tabia ya jaribu. Lakini pia jaribu linaweza kumtoa mtu katika njia na kumpoteza kabisa. Jaribu linaweza likamfanya kumtoa mtu katika njia na kumpoteza kabisa. Ukisoma Ayubu 42 mstari wa 5 hadi wa 6 utaona Ayubu anavyoomba kwa Mungu. Anamwambia Mungu, ni kwa sababu nilikusikia kwa masikio, macho yangu hayakukuona. Anaonyesha ni namna gani ambapo jaribu lilimtoa kabisa katika njia, lakini ashukuriwe Mungu kwa sababu halikumpoteza. Ila ni tabia ya jaribu au ni sifa ya jaribu kumtoa mtu katika njia ya Mungu na kumpoteza kabisa, akakosa mwelekeo na kumrudisha chini kabisa au hata kumwangamiza. Hizo ni sifa mbaya za jaribu. Lakini sifa nzuri za jaribu linamfanya mtu kumjua Mungu zaidi. Yaani jaribu linamfanya mtu kumjua Mungu zaidi. Hii ndio advantage ya mtu anayepitia katika jaribu. Hizi ni sifa njema za mtu anayepitia katika jaribu. Mtu ambaye anapitia katika majaribu na mtu ambaye hapitii katika majaribu, viwango vyao vya kumjua Mungu ni tofauti. Utasoma Ayubu 42:1 hadi 5. Utaona pale jinsi ambavyo Ayubu anaongea kwamba sasa Mungu nimekujua, sasa nimekuona. Kwa jaribu linamfanya mtu kumjua Mungu zaidi. Ukitaka kumjua Mungu zaidi, shinda majaribu unayoyapitia. Lakini jaribu linamfanya mtu kuwa jasiri baada ya kushinda. Jaribu linamfanya mtu kuwa jasiri baada ya kushinda. Ndio inafika wakati pale kwamba mtu anasema ni nini kinitenge na upendo wa Kristo, kwa sababu umeshashinda, umepitia mambo makubwa mengi. Kwa hiyo hakuna jambo ambalo litakutoa au litakufelisha au litakupunguzia mwendo katika mambo ambayo utayapitia baadaye. Kwa sababu gani? Umeyapitia mengi, umeyaona mengi, umeyashuhudia mengi na umeyashinda mengi. Lakini sifa nyingine nzuri ya jaribu, linampandisha mtu katika viwango vingine. Jaribu linampandisha mtu katika viwango vingine. Ukisoma Ayubu 42 mstari wa 10 utaona pale Ayubu anapewa kila kitu maradufu. Yaani kila kitu Ayubu anakipata maradufu. Kwa hiyo linakuongeza viwango, linakupandisha viwango vingine ambavyo ulikuwa huna, kama ni vya kiimani, ni vya kiuchumi, ni vya kiroho au ni vya kinamna nyingine yoyote. Ila jaribu lina tabia ya kumsogeza mtu mbali, ya kumpeleka mbele, ya kumpeleka juu zaidi. Lakini jaribu linamfanya mtu kuwa kiongozi na mwalimu mzuri kwa wengine. Jaribu linamfanya mtu kuwa kiongozi na mwalimu mzuri kwa wengine. Yaani mtu ambaye anapitia majaribu ana uwezo wa kuwa kiongozi mzuri kwa watu wengine, ni mfano mzuri kwa watu wengine, na anakuwa mwalimu mzuri kwa watu wengine. Kwa nini? Kwa sababu yeye alipita, ameshinda. Kwa unapopitia jaribu usijue unapitia ni kwa ajili yako. Hapana, ni kwa ajili ya watu wengine ambao watakufuata nyuma baadaye, kwamba unaposhinda unashinda kwa ajili ya watu wengine. Watakutazama wewe kama mfano, watakutazama wewe kama mwalimu. Kama ambavyo leo tunamtazama Ayubu kama alivyo mfano, kwa sababu alipita akashinda, ndivyo ambavyo watu watakutazama wewe kama mfano ulio hai, mfano unaoonekana kwa macho, mfano ambao wameushuhudia. Kwa unaposhinda ni kwamba Mungu anakufanya kuwa kiongozi mzuri na mwalimu mzuri kwa watu wengine. Kwa jitahidi ushinde jaribu. Unapopitia jaribu usione tu sifa zile mbaya nilizozitaja, ziangalie zaidi sifa hizi nzuri na kudili katika mtazamo wa Mungu. Jenga mitazamo yako katika ule mtazamo wa Mungu tuliouona, alafu mambo yanakuwa mazuri. Hiyo ndio mitazamo tulioiona katika kitabu cha Ayubu, na hizo ndizo sifa kabla hatujaanza kukiangalia kitabu chenyewe. Ndugu mtazamaji wa Hazina ya Kanisa, kwa leo tutaishia hapo, ila somo hili litaendelea tena katika kipindi kijacho. Nikuombe usikose mwendelezo wa somo hili. Kama bado hujasubscribe, subscribe channel hii, yako mambo mazuri mengi yanakujia. Jina langu ninaitwa Mwalimu Vincent Mwakisyala, na Mungu akubariki sana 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 sana. Namba zangu ni hizo ambazo unaziona mahali hapo. Karibu na Mungu akubariki.